Meresha Owiti with us on Sign Language tonight. Let's get the show on the road. And tonight we begin with unfortunate news where at least 7 people died. Several others were injured following a fire that broke out last evening in Majengo slums in Nairobi's Pumwani area. Now that fire, which began at around 8:30 p.m. last evening, also destroyed several businesses, with residents accusing the fire department of laxity, claiming their delayed response worsened the situation.
Watu kutoka sehemu tofauti.
Metrin Muhonja could not hold back her tears as she recounted the tragedy that changed her life forever. She lost her husband and 3 children in the fire. Metrin is not alone in her grief. Sarah Kuwise, who also lost her son, shared similar pain. She now faces a bleak future, elderly and without anyone to support her.
Ile madha anauliza huyo ni nini? Ni nini? Kamwambia Ken na watoto wake wote wamefanya nini? Watoto wake wawili na wasichana, juu kijana alikuwa nje. Kuja akalia akaniambia, mama, usione uko na familia, umepoteza familia yako yote. Yeye anasema ameona Yusuf ameshika sister yake na ameungua mkono. Mwingine anaitwa Sara ameshikilia, wameshikilia hivi. Na aka kangine kamekufa, babake ameinama hivi. Amekufa amemwacha, ako kangine kalifunikwa na manguo kwa sababu walianguka kwa nyumba ya huyo nani. Nikamwambia Yusuf, ayuka, usidanganywe na watu, watoto wote familia yako wako mochari mama.
Napoteza wale watanitoa hapa, napoteza wale wananipatianga nguvu, na tena walikuwa wananipepa asubuhi, wananipeleka kazi, hata wakaniwachia maziwa, mama, ukitoka kazi jioni ukunywe maziwa yako.
Residents have accused the Nairobi County Fire Department of negligence. According to Balina Cheng, a local businesswoman in the area, the damage could have been minimized if the firefighters had responded on time.
Gari za kuzima moto zilikamka zimechelewa, zinakam kama hazina maji. They were so unreliable.
Zimamoto ingali zilipokuja zilikuja kama zimechelewa sana. Ilipata kama sisi tumeshang'ang'ana na moto hata karibu ingetushinda nguvu. Nilijaribu kupiga simu, kila simu kupiga ni mteja.
Residents have urged the government to step in and address the challenges they are facing, including the need for basic support.
Hatuna mahali pa kulala, hatuna manguo ya kuvaa, chakula hatuna na hatujui tunaelekea wapi kutoka.
Relevant authorities wanaweza saidia, wanaweza ingilia kati, wanisaidie ku retrieve passports, my certificates from university and college of course.